Wanaokudharau kuna siku watakusalimia kwa heshima. Sasa huu msemo huu mimi sikubaliani nao, yaani nauona ni msemo mmoja ambao upo lakini ni dhaifu sana, kwa sababu kama mtu alishakudharau, eh, yani salamu yake ya nini mbeleni? Yaani wewe ukishafanikiwa au umeshafika juu, level ya juu ambayo unataka kuwa, yaani kwa nini hata uisikie salamu yake? Hmm? Yaani mtu kama akishakudharau leo inatakiwa aendelee kudharau maisha yote. Yaani sio kwamba kuna siku eti wewe utakuja hata ujaribu kunotice kwamba anakusalimia. Yaani unatakiwa usijue chochote kuhusu yeye. Yaani akishakudharau aendelee tu na maisha yake basi. Yaani inatakiwa wewe uendelee na maisha yako. Yaani ukitoboa unakula zako miwani yako ya dola 4,000, unakuwa una maisha yako yani. Yaani wewe huna time na mtu sababu salamu yake ya nini? Yaani point ya kwamba anayekudharau kuna siku atakusalimia kwa heshima ni ipi? Kwamba kwa nini hata akusogelee? Yaani kwa nini hata aweze kupata ukaribu na wewe, yani hadi akusalimie? Yaani yule anatakiwa asimame mbali, eh? Unatakiwa ukae naye mbali sana. Wewe kipindi hicho ushatoboa, ushafanikiwa. Sasa wewe salamu unaisikiliza ya nini? Wewe tajiri au mtu aliyefanikiwa, mtu aliyetoboa yuko juu top, on top of it, anaitikia tikia salamu, anataka salamu ya mtu. Huwezi hata jua kama mtu amekusalimia. Gari ina tinted, eh. Hata nje usikii huko ina noise cancellation, shock absorber. Acha maneno. Kwa hiyo anayekudharau mwache akudharau, alafu hata utakiwi ujue kwamba mtu anakudharau. Yaani unatakiwa uwe na time zako. Yaani kila mtu awe na maisha yake.